Sasa nimewaiteni hapa, nimewaiteni kizarura. Kikundi chetu kinahitaji nguvu, inatakiwa tupate damu ya binti aliyokuwa safi, ambao hajawahi kukutana na mwanaume yoyote.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu. Hilo limeisha. Limeisha hilo mkuu. Mkuu, mimi nina binti yangu anaitwa Misimi. Nina hakika kuu, tangu nimlee hajawahi kuchumbiwa na mwanaume yoyote. Hiyo basi niko tayari kumtoa kafara.
Safi sana.
Penzi la mpita njia.
Dogo mambo. Hujambo? Sasa Misimi, najua tumeshaongea mambo mengi.
Be.
Leo tegemea ugeni kwenu. Nataka nije nijitambulishe kwa mzee wako hapo.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kuongea na mjomba wangu. Maana wanaume wengi kuja kunitolea barua lakini mjomba wangu kakataa. Sijajua kwako wewe, ila mimi nitajaribu kuongea naye mjomba wangu.
Basi sawa. Nikutakie mchana mwema.
Poa.
Hivi huyu mjomba mpaka saizi huko kuendea maji huko mpaka saizi.
Nilikuwa nasubiri maneno kutoka kwa Misimi, lakini Misimi kashakubali. Ngoja niende nikapambane na mzee wake hivyo hivyo. Najua atakubali, japokuwa namsema yule mzee ni mtata, atakubali tu yule mzee kwangu. Ngoja niende. Misimi nampenda sana.
We mjomba wewe.
Be mjomba.
Hivi huku ni kuendea maji au kulikuwa na nini huko kisimani? Nakuuliza.
Mjomba, palikuwa pana foleni, maji ni ya kusubiria.
Nitolee upumbavu. Hivi wewe ni wa kumaliza masaa mpaka mawili hapo hapo tu kisimani hapo. Na hii tabia hii nimeshaanza kuiona ina wiki sasa. Sasa peleka maji ndani.
Mjomba, maji napeleka ndani, ila kuna jambo nilikuwa nataka tuyaongee.
Jambo gani hilo ambalo unataka kuniambia hilo la muhimu? Weka maji humo ndani uje hapa. We mjomba. Mjomba.
Abe mjomba, nakuja.
Hebu niambie jambo ambalo unataka kuniambia. Jambo gani?
Jambo lenyewe ni ugeni.
Ugeni? Wewe si nishaka kukataza wewe kuleta habari za wageni wageni hapa. Hao wageni gani hao?
Mjomba, mi hapa nilipo nimeshakuwa. Nimeshapata mchumba, anahitaji kuja nyumbani ili anioe na mimi niwe kwangu.
We koma kabisa. Nilishaga kueleza kwamba sihitaji kuona mwanamume aina yoyote hapa kwangu. Sijui umenielewa? Umenielewa?
Ah, mjomba, hapo unakuwa unanionea. Wewe huyu mwanaume wa nane, kila anayekuja unamkatalia, kila anayekuja unamkatalia. Na mimi nahitaji niolewe mjomba, nimechoka kukaa hapa.
Sasa haolewi mtu hapa. Na namsubiria huyo mtu wako huyo. Toka hapa, kaniandalia chakula. Toka! Kuolewa, kuolewa, kuolewa. Haolewi mtu hapa. Anamsubiria. Aje kuolewa.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu. Karibu, karibu.
Asante, asante.
Karibu kijana, karibu kijana.
Asante mzee wangu. Shikamoo mzee.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Za hapa nyumbani?
Za huko. Nzuri za huko tokako?
Nzuri mzee wangu.
Ndio, ndio. Karibu tupo.
Asante sana. Mzee, mimi sio mkaaji sana. Mzee, hapa nimekuja.
Ndio, nakusikiliza kijana. Unasemaje?
Bila shaka taarifa zangu unazo juu ya ujio wangu hapa.
Taarifa? Taarifa gani?
Kifupi, nimeona binti yako Misimi. Akanieleza nije nikuone.
Unione kuhusu nini?
Mzee, mimi nahitaji kumuoa binti yako Misimi.
Mimi nilijua wewe ni mshenga. Kumbe wewe ndio mtozi. Ulishawahi kuona wapi mtozi anakuja kama yeye kama yeye, wapi na wapi? Wewe kijana, kwanza umenivalia kama vimini, visikizo hujafunga hivi, maana yake nini? Alafu wewe ndo Wewe una utani na huu mji? Nakuuliza, una utani na huu mji?
Mzee, sio utani, niko serious. Nahitaji kuoa hapa kwako.
Kijana, unaona hiyo njia ulioijilia? Naomba ukachukue baiskeli yako uondoke. Hapa hakuna muolewaji katika mji huu. Umenielewa? Na mimi ndo mzee Kiwembe. Sasa endelea kubishana na mimi, nikuchane chane na viwembe. Ondoka! Ondoka! La. Muolewaji, muolewaji. Mji hapa nishaka kataa. Mwisho wangu mimi haolewi. Haolewi, nasema haolewi. Mimi ndo Kiwembe, huu mji wananijua. Allah.
We mzee, unachokifanya sio. Natakiwa binti yako aolewe. Kila kijana anayekuja unakataa. Au mzee una jambo lako la asili?
Jambo la siri ninalo. Naona wewe kijana unanitafuta. Unaniingilia kwenye anga zangu. Sasa nitakuonyesha kama mimi ni mzee Kiwembe.
Shogangu, mjomba wako kamkataa na huyo kijana tena. Mbona anafanya kitu sio kiungwana kabisa?
Yaani udugu wangu mimi mwenyewe mpaka nashindwa kuelewa. Hivi mjomba jamani ananifikiria mimi nini? Huyu mtu wa nane anakuja na yeye amemkataa. Na sijajua anamkatalia kitu gani. Sababu hatoi. Nikimwambia mjomba kwa nini unakataa? Sababu hatoi. Yaani nimechoka unajua.
Shogangu, usisikitike sana. Huenda mjomba wako kuna mwanaume mwingine amekuandalia.
Shoga yangu, yaani hapa nilikuwa nawaza nitoroke tu. Maana nimeshindwa hadi kuvumilia hivi vituko vya mjomba. Nikaona nije wewe kwa udugu wangu labda uende ukanishauri.
Shogangu, we mvumilie vumilie tu. Mpe hata mwezi mmoja tu. Uendelee kumsubiria. Huenda atakupa jambo la maana.
Haya shoga yangu, ngoja basi niende nyumbani maana mjomba akiona nimechelewa itakuwa tena mengine.
Haya, karibu.
Mimi naenda.
Utakoma na bado. Mshirika wetu mmoja hajafika hapa.
Kweli mimi bado kumuona.
Sijui atakuwa ameenda wapi.
Kweli kabisa.
Anataka kutuchezea eti.
Nimewaiteni hapa, kikundi chetu kinahitaji nguvu.
Ndio mkuu.
Mkuu, inahitaji utupe maelekezo. Tufanyeje?
Inatakiwa tutoe kafara.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu. Wewe nani? Mkuu, unamjua huyu?
Hapana.
Unatokea wapi?
Wala msishangae. Mimi ni mgeni. Lakini ndio nipo najitambulisha hivi.
Na umetoka wapi?
Nimekuja kujiunga na hichi chama.
Safi sana.
Safi sana kijana.
Safi sana. Karibu.
Safi sana kijana.
Safi sana kijana.
Karibu sana.
Karibu sana, jisikia amani.
Asante.
Hiki ni chama kilichotulia.
Karibu sana.
Sasa nimewaiteni hapa. Nimewaiteni kizarura. Kikundi chetu kinahitaji nguvu. Inatakiwa tupate damu
Ya binti aliyokuwa safi, ambao hajawahi kukutana na mwanaume yoyote.
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu. Hilo limeisha. Limeisha hilo mkuu. Mkuu, mimi nina binti yangu anaitwa Misi. Nina hakika kuu, tangu nimlee hajawahi kuchumbiwa na mwanaume yoyote. Hivyo basi niko tayari kumtoa kafara,
Safi sana.
na itatusaidia sana kuongeza nguvu.
Safi.
Safi sana. Safi sana. Mkuu, maadamu huyu binti amepatikana, na kama mnavyonijua mimi huwa napenda vidali, siku yenyewe tafanya
Acha shobo wewe. Na leo mleta ale nini? Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Wewe binti unanigonga una kichaa wewe. Ina maana ulikotoka huko umevurugwa au? Ina maana umekuwa bubu, mbona uongei? Nini sasa? Ongea nikuelewe. Vipi? Shida nini? We binti, hebu njoo, hebu rudi hapa. Hivi huyu binti ana matatizo gani? Maana katoka huku mbio. Eh? Inaweza akawa na shida huyu dada huyu. Ngoja nijaribu kumfuatilia ili nijue nini kinachomsumbua. Dada, samahani. Samahani dada. Samahani. Samahani dada, mimi sio mtu mbaya. Naomba urudi hapa. Nakuomba urudi hapa. Mimi sio mtu mbaya kabisa. Naomba urudi hapa dada yangu, nakuomba. Sawa dada? Sina ubaya wowote. Bali nataka kukusaidia wewe, naomba urudi hapa. Dada yangu, nimeahirisha safari yangu. Nikaona nikufuatilie wewe dada yangu, ili nijue una matatizo gani, kwa sababu umenigonga pale. Yaani uko mbio na una hofu kubwa. Naomba unieleze dada yangu, kuna shida gani?
Ni kweli kakaangu, nina matatizo. Naomba unisamehe kwa kile kilichotokea pale.
Ehe, niambie dada yangu, na matatizo gani?
Katika kupita pita kwangu nikaona watu wamevaa mavazi meusi. Nikajaribu nisogee. Niliposogea kuangalia hivi, namuona mjomba wangu akisema kwamba anataka anitoe kafara mie.
Pole sana dada yangu kwa changamoto ulizozipata.
Asante sana kakaangu.
Kwa hiyo dada yangu, saizi ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo kwa rafiki yangu, angalau hata nikalale leo, naogopa hata kufika nyumbani.
Basi sawa, mimi naomba nikusindikize huko kwa rafiki yako.
Sawa.
Penzi la mpita njia, nilikupenda kwa moyo wote. Miss Me, nyota ya macho yangu, lakini Familia yako ya giza ilitufanya tusiwe